Leo nazungumza na wanaume. Wanaume wengi sasa hivi wamekuwa na tatizo moja, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Actually ni upungufu tuseme, sio nguvu za kiume, ni upungufu wa nguvu za kiume. Sasa watu kama hawa mara nyingi haya matatizo yanasababishwa na lifestyle, kuna madereva, kuna watu wanaonyanyua vyuma vigumu sana sana, pia kuna vyakula ambavyo tunakula vya viwandani vinakuwa si salama hasa katika afya ya mwanaume. Lakini pia kuna magonjwa kama kisukari, kuna magonjwa kama pressure, kuna magonjwa kama bawasiri. Haya magonjwa mara nyingi yanaathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Utakuta kuperform inakuwa ni shida, kurudia tendo zaidi ya mara moja mara mbili inakuwa ni shida. Una perform unaishia njiani, mwenzako anaenda Morogoro, wewe unaishia Chalinze. Kwa hiyo kitu ambacho si kizuri kiafya. Hata wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wanachepuka katika ndoa zao kutokana na hili tatizo. Sasa lipo suluhisho ambalo linaweza likakusaidia wewe haya matatizo kuisha. Ipo kahawa nzuri ambayo ni Sperman Coffee. Hii ni kwa ajili ya kufanya uume uwe strong na kuweza kurudia tendo zaidi ya mara moja. Lakini pia kuna Sperman Capsule kwa ajili ya kuupa uume nguvu. Hizi ni tiba lishe kwa ajili ya kuupa uume nguvu. Lakini pia kuna Micro 2 kwa ajili ya kufanya mfumo wa damu uwe vizuri, kwa sababu ili ufanye sex vizuri lazima mfumo wa damu ukae vizuri. Kwa hiyo Micro 2 ni dozi moja nzuri sana hasa kwa watu wenye pressure pamoja na kisukari. Lakini kuna watu ambao mbegu zinakuwa ni chache. Hii nayo ni tatizo kwa watu wengi. Wanaume wengi siku hizi hawazai. Kupata mtoto inakuwa ni shida kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo uzalishaji wa mbegu unakuwa si ule ambao kama unaohitajika. Kwa hiyo ipo dozi nzuri kwa ajili ya kuongeza mbegu za kiume kuziboresha zaidi. Lakini pia kwa wanaume ambao wana miaka zaidi ya 40, ipo prostate kwa ajili ya kuzuia zile enlargement pamoja na dalili za tezi dume. Pia inatibu tezi dume bila upasuaji. Karibuni sana.